Kijiji cha Gitaru, eneo bunge la Kabete, baada ya watoto watatu kuchomwa na moto kiasi cha kutotambulika. Moto huo ulioteketeza nyumba 8 ulizuka mwendo wa saa 3 usiku wa jana, ukikatiza maisha ya watoto hao wenye umri wa miezi 3, miaka 4 na 9 mtawalia, na ambao walikuwa wamefungiwa ndani ya nyumba na mama yao. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kabete, Anthony Mbogo, amesema uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha moto huo. Aidha, mwakilishi wadi wa Gitaru Jane Thogori amewaonya wakazi dhidi ya kuwaacha wana wao bila uangalizi. Miili ya watoto hao imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Thogoto.
Na umeweza kuchoma nyumba za mabati za kukodi 8, na ni mkasa umekuwa mbaya sana kwa sababu tumeweza kuwapoteza watoto watatu wa umri wa miaka 5 hadi miezi 6 ambao tumeweza kuwachukua saa hii na kupeleka makafasi ambako watalazwa huko tukigojea mipangilio ya mazishi. Ningependa kuomba wazazi zaidi, wale wanafanya kazi wakiwa wanabadilishana, waache hii muundo ambao wamezoea kwamba wanawaacha watoto wachanga kwa nyumba na wanafungia, kwa sababu kama hii nyumba ingekuwa imefunguliwa kwa nje, tungeweza angalau kuokoa hata angalau mtoto mmoja.
Watoto walikuwa wameachwa peke yao na nyumba imefungwa. Kwa hivyo hiyo ndio imechangia sana kwa sababu nyumba imefungwa. So unaona watoto walikuwa kwa mlango, wanajaribu kutoka, lakini vile wamepata kumefungwa, sasa moto ikawazidi kwa mlango na wakaanguka, hapo ndio wamekufia.
Mimi naitwa Josephine Wangui Gathuru. Tunataka ikuje itufanye hiyo.